Na kama ambavyo nimekujuza kuwa sie tumeamkia hapa gerezani, na kubwa hasa ni kuzungumza michezo na wale ambao wanaipenda michezo na wao wameamua wachague upande, aidha ni Jangwani au Msimbazi. Nipo na Elias hapa ambaye yeye ni mwanajangwani, Twiga pale ndo mitaa ambayo yeye uketi na amechagua kuwa na mapenzi na Young Africans. Hasani si mbali kutoka hapa na pale ambapo ameudondoshea moyo wake kuweka mahaba yake kwa Simba yake, acha imtese, acha imuumize, ameshaikubali. Wanasema ukipenda ua upende na ukipenda boga upende na ua lake. Bana Elias, mambo vipi?
Da, mambo safi aseja feti mzima.
Mimi niko freshi.
Kweli.
Hali hewa si unaiona kaka?
Na wewe una furaha kama sisi.
Ha?
Wewe una furaha kama sisi.
Wewe una furaha?
Mimi nina furaha, wewe una furaha.
Kwani Hasani wewe hauna furaha?
Mimi? Mimi neutral.
Asi hamna chanya hamna.
Mimi neutral.
Wewe una furaha.
Furaha. Furaha ya mambo gani sasa? Maana naweza nikaa na furaha kumbe furaha ya mambo mengine.
Furaha, furaha ya mpira unayo.
Ya maumivu ya Liverpool au ya Arsenal.
Nyuma ya kamera una furaha. Furaha unayo.
Furaha, kwa nini nikose furaha ndugu yangu?
Bana, sisi wana Yanga tupo kwenye kilele cha furaha. Unajua mpira wa Tanzania Simba na Yanga hamna furaha kubwa nje ya kumfunga Simba na Yanga. Yaani sisi wana Yanga ili furaha, yani hamna, nikwambie tu ukweli.
Raha umfunge mtani.
Yaani nikwambie tu ukweli. Mimi nisingekuwa na furaha kubwa nilionayo sasa hivi kama ningemfunga Mamelodi na kumfunga Simba. Yaani ukweli uko hivi, Yanga akimfunga Simba anakuwa na furaha zaidi kuliko akifunga timu yote duniani. Yaani lete option ya kumfunga Real Madrid na kumfunga Simba. Mimi nakuwa na furaha zaidi nikimfunga Simba. Yaani huo ndio ukweli. Ila tunajificha kwenye kichaka cha kuwa tucheze vizuri kimataifa. Blazo, huwezi kuwa na furaha hata uchukue klabu bingwa ya Afrika kama hujamfunga Simba.
Kama hujamfunga mtani wako.
Yaani ukifungwa na Simba kila kitu kinaharibika kwenye msimu.
Unajua furaha ina hali fulani ya kusikia unahisi utamu.
Furaha. Kweli kweli.
Kuna namna wanasikia utamu wana Yanga.
Sasa hivi wache wasikie raha.
Bana Hasani, wanakutesa kwa aina yoyote ile.
Kuntesa sasa tunaumia. Uongo zambi tunaumia kwa sababu tunashindwa kuelewa timu yetu. Unaona? Timu yetu tunashindwa kuielewa. Yaani sasa hivi yani unakaa tunasikia tunaenda Zanzibar huko. Tunaona kama tunakushiriki bonanza tu. Umeona? Mimi ningependa Yanga angeenda kule watu tunakushiriki kwenye mashindano, lakini Yanga hajaenda kule. Tunaenda bonanza tu.
Kwa lile bonanza.
Lile bonanza tu.
Ashi ule muungano.
Bonanza. Kani muungano kuna bonanza. Hata sijui siku ya madokta duniani. Bonanza yapo. Na hata muungano wa bonanza yapo. Sherehe kwa sababu sisi tushatoka kwenye level zile, tunapo kwenye mabonanza sasa hivi Simba. Sherehe. Na mimi kama ningekuwa mwenyekiti, nisingepeleka timu kama Yanga hajaenda kule.
Hivi haya matatizo ya Simba kutokuwa vizuri uwanjani, mwendelezo wa matokeo mabovu, nani tatizo? Nini changamoto ndani ya Simba Sports?
Tatizo uongozi. Kwa sababu kama una kumbukumbu Simba alivyoondoka Zolani Maki yule kocha wetu yule alomleta sijui mtu alomleta mzungu yule kocha alivyoondoka.
Leta mzungu yule.
Unakumbuka timu alipewa nani? Timu alipewa na hisi kitu kama sina kumbukumbu nzuri hivi, kitu kama alipewa Mgunda hivi.
Pale aliingia Juma Mgunda.
Juma Mgunda. Sasa angalia Simba ya Mgunda ile. Simba ya Mgunda Chama anazura uwanja mzima.
Pep Guardiola
Ushaelewa? Simba anazura uwanja nani yule Chama anazura uwanja mzima. Israeli mwendo wa moto. Na kipindi kile Simba Shomari Kapombe injury, si nani injury, lakini Simba tunampiga mtu home and away. Tunaingia klabu bingwa, tunaenda makundi. Tunampiga mtu home and away. Baada ya pale uongozi sijui yani sijui kiliwakuta nini sijui, mimi nashangaa. Wanaenda kutuletea mtu kutoka sijui Vipers.
yule Robertinho.
Robertinho. Sasa Simba sio mtu wa kuchukua mtu kutoka Vipers. Yaani Simba hata
Lakini si mlimchukua mkasema huyu ni kiboko ya Yanga huyu bwana.
wao sio sisi. Wao
Nyie mlikuwa mzungumzi.
katika mikutano sio wanaongea, wanasema mpaka mfunge Yanga. Kwenye mikutano yao wanasema ni Sela anakuambia mimi nitamfunga Yanga. Ushaelewa? Wao ndio Simba sio kwenda kuchukua kocha kutoka Vipers.
Kwa hiyo Hasani, unataka unachokimaanisha ni kwamba mafanikio ya Simba ni kuifunga Yanga.
Ndio viongozi watuaminisha.
Na tumefunga na hata hivyo tumefunganga mara moja. Kwa hiyo tulipochukua vyetu tumefunga Yanga sio kwenye ngao ile tulivyochukua pale, na hapo kwenye ngao yenyewe tulikuwa tunatafuta kwa tochi.
Na msimu jana mlifunga hapo Mkapa, ndio akapatikana Kibu Mkandaji.
Baada ya pale ndio hiyo ndio ushindi wetu sisi. Huo ndio ushindi wetu sisi. Hakuna ushindi mwingine. Baada ya hapo kilichotokea kombe tukakosa, ni kila kitu tumekosa. Ushaelewa? Kwa maana hiyo mimi nawashauri viongozi wa Simba kwa wananisikia, viongozi waache hizi siasa za mpira, kwa sababu mimi nakumbuka naona mtu kaniambia namna gani, kwa sababu kuna vitu tunaviona kabisa. Kuna kipindi Beno Kakolanya na vichwa jezi achezi, ushaelewa? Tukaambiwa si namna gani? Wewe kama mtu ana matatizo utavisaje jezi kama anaumwa? Umeona? Kwa hiyo yale maagizo kutoka juu, huyu asicheze. Kwa mimi na imani sasa hivi hata Luis Miquissone yule, kwa sababu ule mkataba wake kumtoa kule watu uliwagharimu, kwa hiyo wanaamua kumkomoa yule mtoto.
Kumbe wanamkomoa.
Amini ninachokwambia.
Wanamkomoa vipi sasa?
Sikawagharimu, watu wametoa pesa nyingi, mtoto alikuwa anakomaa. Mtoto
Aliyekuwa anataka kurudi Simba ni nani? Ni Miquissone au Simba ndio alikuwa anamhitaji Miquissone?
nani? Simba kuna nambari Miquissone.
Sasa kwa nini wamkomoe?
Tatizo ile pesa. Sangine kawaomba apunguzie, mtoto kakomaa, watu sio wanaangalia hela. Watu waangalie mapenzi ya timu, watu wanaangalia hela. Ushaelewa? Na ndo kama mambo alivyoondoka Moses Phiri. Fili na Skala watu kuna mkataba aliingia nao na uongozi, ushaelewa? Kila performance inavyozidi kupanda na mshahara unaongezeka. Ushaelewa? Akanafunga lake wampi, mwisho wa siku simu moja kwa kocha, bwana huyo bwana asipate nafasi. Ushaelewa?
Kumbe yale maelekezo.
Maelekezo kutoka juu. Yale maelekezo kutoka juu.
Bana, huyu atatufilisi. Una habari nyeti wewe.
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi unakuta baadhi ya wachezaji Simba sio kama kocha sometime anashindwa kuwapanga, kuna maelekezo kutoka na kocha anataka ajira yake.
Elias, bana, Hasani unamsikia anavyomwagika. Hapo ni anamwagika. Lakini tulizungumza naye siku kadhaa kabla ya mchezo, na alizungumza namna ambavyo hofu yake ipo kwa Yanga. Akasema kwamba kinachomuogopesha au kinachompa hofu ni yeye kumuona Aziz Ki kageuka kuwa mwalimu hivi sasa. Bana, Stefan Ki Azizi amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa performance yake pindi anapokuwa uwanjani, na aliwapachika bao ndugu zako hawa Simba Sports. Kwa rizima ambayo unaitazama Yanga yako ya hivi sasa, unadhani Simba bado wana matumaini yoyote ya kulihitaji kombe la ligi kuu soka Tanzania bara?
Kabla siku ya press aliulizwa kocha msaidizi. Unajua kwanza Simba wana desturi moja. Kipindi cha furaha, yani kipindi cha mafanikio, kwenye press huwa anaenda kocha mkuu. Kipindi cha shida kama hivi, kwenye press anaenda Matola. Yule si ndo mbuzi wa kafara. Kwa hiyo yule mbuzi wa kafara alivyoenda kwenye press, aliulizwa bana, vipi mna matarajio yote kuhusu ubingwa? Akasema bana, kama nitamfunga Yanga, nakumbuka kama nitamfunga Yanga basi nitakuwa kwenye resi za ubingwa, lakini kama nitapoteza ubingwa utakuwa mtihani sana kuupata. Na baada ya mechi kuisha, aliulizwa na waandishi wa habari wa Azam TV, wakamuuliza vipi kuhusu ubingwa? Akasema bana, mbio za ubingwa zimekuwa ngumu sana, labda tutaangalia mechi zijazo. Kwa hiyo labda tutaangalia, wataangalia kama Yanga atapoteza. Hata kwa Yanga hii blaza, napoteza kwa nani mechi?
Mna JKT hapa.
JKT namfunga. Shida ni hii mvua. Lakini sasa kwa sasa hivi mimi nacheza kwenye hali yoyote, yani nacheza kwenye tope, nacheza kwenye maji, nacheza kwenye uwanja mkavu, liwe jua, liwe giza. Yani nina wachezaji wa kila aina.
Yaani kuna muda Yanga inageuka kambale,
Yani nina wachezaji wanaitaka mechi. Yani unajua, yani nacheza kivyovyote.
kwenye matope. Bana we Elias wewe.
Mimi sinakwambia ile Yanga sasa hivi level kubwa sana. Yani kwenye ligi ya Tanzania basi ndio vile ukishakuwa kwenye ligi ndio ucheze.
Ule wakati ambao Simba ilikuwa pila biriani, pasi kashata, visigino sambusa, sasa hivi imeamua kwa wanajangwani wenyewe wanapiga pira ngamia, pira tende na mambo yanakwenda, nakwambia kwenye tope wanapita, iwe nchi kavu watapita popote pale. Yanga haina eneo ambalo linazuilika. Umezizika mbio au bado unaziona, una namna ya kuinuka na kuendelea kuzifuata, kuzikimbiza?
Na ndio maana nasemaje, viongozi wetu sio watu wa mpira, kwa sababu sisi watu wa mpira sio tunajua. Sisi tunapiga moja moja mpaka tunaenda golini. Yanga, yani ule mpira wa Yanga sasa umehamia Simba, mpira wa Simba umehamia Yanga.
Ushaelewa? Kwa sababu makocha anajua Simba na staili hii. Waenda kumchukua kocha kupiga mipira mirefu. Ushaelewa? Ambayo sio staili yetu. Mgunda haitakurudia staili yetu. Kwa maana huyu hafai. Umeona? Hamna mdogo alikuwa haipendi sasa hivi mtu wa Simba sasa hivi. Yeyote mtu wa Simba hapa ajitokeze anataja kikosi cha Simba kama anaweza. First 11 ya Simba kama anaiweza.
Yaani Hasani, Simba imekosa mpaka kikosi cha kwanza.
Si mimi mwenyewe sijui.
We Hasani wewe.
Na kama mimi mwenyewe sijui first 11 ya Simba. Kama mtu hayupo si ajitokeze mwana Simba aongee first 11 ya Simba.
Hapa si walikuwepo akina Kiberiti wanawatoa mpaka akina Karabaka wanaweka kina Mzamiru. Hamna.
Kiberiti alowapanga wamecheza hata siku moja. Kiberiti ana first 11 yake na mwalimu ana first 11 yake.
Vitu viwili tofauti.
Na mshabiki wa Simba yote na mwanachama yote wa Simba ana first 11 yake na mwalimu ana first 11 yake.
Sasa Hasani, unataka kutuambia Pep Guardiola mnene mzee wa boli litatembea na Abdelhak Benchika, yani unataka kulinganisha nini hapo? Kipi ambacho unataka kukiweka sawa? Hem, tuambie ili utuweke wazi, utuweke bayana watu waweze kuelewa.
Yule Benchika kocha wa wachezaji yani kama Mourinho. Ushaelewa? Mpe timu mletee watu.
Anakupa kitu
Anakupa kitu. Ushaelewa? Umeona? Lakini Guardiola mnene, ushaelewa?
Pep mwenyewe
Anaweza kwa sababu yule yule akana wachezaji anakuwa kama baba, sio tena kocha. Ushaelewa? Anakuwa kama baba.
anawasa.
Mtu kama performance yako ilishuka kidogo, ana uwezo wa kuirudisha kule kwenye kiwango chako. Ushaelewa? Kuna yaji zaidi tuko na dharau hapa. Kabla mechi na akaona kumbuka tulikutana KMC hapa. Alichoma Israel Mwenda. Watu tukamtukana tukampiga na makopo kwa nakumbuka. Tukaenda kucheza Malawi. Ushaelewa? Mgunda akampa nafasi Israel Mwenda. Akazima vizuri tu. Na kwa muendelezo wa kupata nafasi yake kipindi Kapombe kwa injury. Mpaka Mgunda anaondoka, Israel Mwenda anasimama vile namba ya Shomari Kapombe. Ushaelewa? Kwa mimi nasema labda tumchukue ule Mgunda, tumchukue Mgunda ule. Tumpake rangi nyeupe. Ushaelewa? Yule Mgunda ule tumpake rangi nyeupe au mweupe ndo ataaminiwa Simba.
Kwa kumbe kuondoka kwake, hem tuachane na hilo la rangi. Kuondoka kwake na wale walioletwa, haujaona wamekupa mafanikio yoyote ya kukusogeza maeneo ambayo
Babu, hamna Simba kama ya Mgunda kutoka makocha waliokuja. Sema sisi tuna roho mbaya Waswahili. Sisi Waafrika tuna roho mbaya. Wamuona Mgunda hapa, huyu Mgunda atatengeza historia yake huyu, unajua? Kwanza kapiga watu home and away mpaka anaingia makundi. Ushaelewa? Kule alipokuwa anaelekea kule, ushaelewa, alikwenda kutengeza rekodi yake mwenyewe hapa Tanzania. Kwa hiyo roho zetu zile za chuki, ushaelewa? Wamuona huyu
sasa kwenye hizo roho za chuki, mbona Sauzi wanaweza, wana profile ya makocha wazuri na wanatumia makocha wao wazawa na wana Sauzi Rhulani Mokwena si ni Msauzi yule?
Sauzi Ulaya ndogo babu ile. Ile Ulaya wameishi na wazungu wale.
Ni Afrika ile.
Ulaya ndogo ile.
Kwa hiyo sio Afrika.
Sauzi Ulaya ndogo ile. Sauzi timu ya taifa kuna kipindi hadi wazungu wapo. Sasa hivi tuna wazungu lakini kuna kipindi South Africa timu wazungu wapo. Ukaenda kwenye sijui ule mpira sijui wa volleyball unakuta wazungu. Sio ule ile Ulaya ndogo ipo ni ya sisi. Sisi Watanzania tuna roho mbaya. Na ndio maana hata engineer kama unakumbuka walifungwa na klabu Afrikana hapa, kama unakumbuka. Washabiki walikuja juu, hatumtaki Nabi, sijui nini. Engineer akasema kwenye press atwendi na miamko ya mashabiki. Ushaelewa? Nabi kaendelea na kwenda kumpiga klabu Afrikana, timu inasonga mbele. Na watu mpira wanauona.
Bana Hasani, hem tumalize na JKT bwana. Hali ya hewa unaitazama, jiji la Dar es Salaam ndo kama hivi inamwagika tu yenyewe. Ni yani sasa hivi tuna unlimited mvua. Itakapojisikia inamwagika. Unatazama vipi mchezo wa leo? Kocha jana alizungumza mapumziko imekuwa ni siku moja tu, amerejea kwenye uwanja wa mazoezi kujiweka fiti kwa ajili ya kuendeleza zile mbio za kukamilisha duru ya pili na wanamchezo dhidi ya JKT.
Ratiba imekuwa ngumu. Kiukweli ratiba imekuwa ngumu kwa sababu ukiangalia toka tumecheza mechi Jumamosi Wachezaji wamepumzika Jumapili, Jumatatu wameingia mazoezini. Ya maana siku moja tu una recover, unarudi uwanjani. Lakini hiyo haitoi sababu ya Yanga kuto kushinda. Yaani hata ingekuwa mazingira gani, sisi wana Yanga kwa timu tunavyoiona hauwezi kutuletea sababu yoyote. Sisi tunachotaka ni ushindi. Yaani ratiba hata ingekuwa leo tunacheza, kesho tunacheza, kesho kutwa tunacheza, kwa sababu sasa hivi mimi naamini kwenye mpira hata wazee wetu, wazee wangu tunakaa nao, mimi labda sikuwepo 82 83. Yaani hichi ndio kipindi cha wanayanga cha furaha, cha furaha kubwa sana kuliko kipindi chochote kwenye level hii.
Yaani hamjawahi kufikia kwenye kilele hicho.
Hamna. Hamna, watu wazima si tunao. Waseme kuna kipindi gani walishawahi kuwa na furaha kama hii. Unampiga mtani nje ndani, unafika robo finali klabu bingwa. Kwani si waseme?
Nafika fainali ya shirikisho.
Kwa hiyo kuna kipindi ndio huo unaangalia. Mimi siwezi nikafungwa na JKT ambayo ina Shiza Kichuya ameshindwa kucheza Simba kama ile. Yaani Simba ile ambayo inapiga ndani nje, Shiza Kichuya ameshindwa kucheza, akaenda JKT akanifunge. Au unakuwa sio mpira.
Haiwezekani.
Kwa hiyo mpira wanasema unadunda lakini huwezi kuudundisha kwenye maji. Mimi game ya leo na hali ya hewa hii ningekuwa labda nacheza sijui kwa level, labda ningekuwa nacheza na Azam. Japo ningemfunga lakini unajua mechi itakuwa ngumu kutokana na level quality ya wachezaji. Lakini siwezi nikacheza na JKT niseme tunahofia hali ya hewa kwa sababu ya hii mvua. Hali ya hewa tu nitacheza kwa ugumu, watapunguza idadi ya magoli lakini sio kushinda kushinda. Ya mimi timu yangu naidai ushindi.
Hasani, wewe kwako una malalamiko tu. Unamalizaje?
Mimi namaliza, yani viongozi wametudhalilisha mwaka huu. Yani hakuna Simba tulivyozalishwa kama tumepigwa na Yanga nje ndani. Tumepigwa na National nje ndani. Ushaelewa? Kwa hiyo yani tumeka historia mwaka huu.
Huu mwaka wa kufosi huu.
Yani mwaka wa shida au mwaka wa taabu. Kama uvumilivu tunapiga songi la Diamond atapita.
Bwana huu. Yana mwisho lakini endeleeni kuyavumilia.
Yana mwisho atapita. Tunavumilia, lakini sasa kuvumilia nako
Na ipo siku mtayasahau vile vile.
ndio tunavumilia kitu tunaumia. Tunaumia.
Ndugu yangu, mara ya mwisho kuwa na furaha siku ambayo nimepangiwa Mamelodi. Ndio siku yake ya mwisho kuwa na furaha.
Hiyo hajaongopa.
Hiyo ndio siku ya mwisho.
Hajaongopa.
Wewe mimi niko naye.
Hii yani kusema kweli
Mara ya mwisho kuwa na furaha siku ambayo Yanga kapangiwa na Mamelodi.
sana.
Alirudia, alijua
Ah, Ubuntu Bonto au uongo?
Sana. Afu ile pale mjomba. Ile pale uongo zambi. Da! Yani ile pale zile dua za washabiki wa Simba milioni 40. Shelewa zilichangia lile goli kukatalia goli, lakini zile dua za washabiki wa Simba milioni 40. Shelewa.
zikachangia goli likataliwa.
Zikachangia goli kakataliwa. Akili ya goli.
Kwa hapo mlisema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Bana wewe.
Kweli.
Na baraa
Kwa sababu hao wangekubali ile goli, sisi miaka miwili au mitatu bado tungekuwa tuna shida.
singepumua.
Yaani hao waongo wanaweza kumfunga Simba. Yaani afurahi ile kwenu. Yaani sisi tu wangeandika jezi zao mwaka robo, mwaka robo, si unajua? Yaani kiwa unapigwa na mwaka robo alafu unashinda nusu finali. Yaani ingekuwa shida.
Yaani wapo nusu finali afu jezi zao wameandika mwaka robo.
Mungu fundi ujue. Shelewa.
Ingekuwa dhihaka hiyo.
Yaani nakwambiaje mimi, yaani kufungwa na Yanga juzi hapo sijaumia sana. Hai kuliko Yanga angeenda angewafunga Mamelodi. Da. Yaani hapa sijui mimi nisingeongea hapa, hata kama yako ningekuwa naikataa hiyo. Haki ya Mungu vile.
Bana, hapa ni gerezani na kama ulivyomsikia Hasani pamoja na Elias, ni namna tu wakisherehesha na kuzungumza mazuri na zile changamoto ambazo wanaziona ndani ya klabu zao. Wapi wanatamani paboreshwe, lakini wapi wanatamani paendelezwe ili kile kilele cha furaha ambacho Elias anakisikia basi kisiwe na ukomo. Ni Wispoti, asubuhi zetu zimeanzia hapa na langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Uwe nasi kwa sababu bado kuna yale mengi yataendelea kujiri na sisi tupo kukuhabarisha wewe mwanafamilia. Asalamu alaikum.